Dodoma ni mahali pa kufata sheria, taratibu na kanuni na kusimamia haki za wazawa, haki za taifa, na kila mmoja Mtanzania aweze kunufaika na nchi yake. Ndicho Rais Magufuli alichotutuma. Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli aliteuliwa na kuchaguliwa na wanyonge, na alisema serikali yake inajali nani? Hakuna mnyonge ataonewa, na sisi tunasimama kwa niaba yake. Kwa sisi tu kwenye swala la ardhi, na watahadharisha wengine waliopo Dodoma, kama wanafanya kazi kwa ujanja ujanja, kabla rais hajanitumbua mimi na watumbua wao. Hilo lijulikane. Halmashauri husika itafanya mikutano ya urasimishaji umma katika ngazi ya kata na mtaa kuhusu mpango wa urasimishaji katika eneo lao. Sawa? Na inaendelea inasema, sikilizeni hapa ndo tatizo linapoanzia. Uelewa wa pamoja ni muhimu katika urasimishaji na kuweka mikakati ya ushirikiano na wamiliki wa ardhi. Tuko pamoja hapo? Uelewa wa pamoja, ushirikiano na wamiliki wa nini? Tuna uelewa wa pamoja hapo kabla ya hiki kikao? Tulikuwa tuna uelewa pamoja? Au kuwepo? Ushirikishwaji ulikuwepo katika hatua hizo? Kama ulikuwepo wa vikao ulikuwa ni hafifu, si ndio? Kanuni ya 7 inasema, hiyo kanuni ndogo ya 7, mpango ukikubaliwa na wananchi na wadau, halmashauri ya mji, manispaa au jiji itasaidiana na viongozi wa serikali ya mtaa kuteua kamati ya wananchi ya urasimishaji ili kuhakikisha utekelezaji shirikishi unaenda kama ulivyokusudiwa. Inaendelea inasema, kamati hii itafanya kazi kwa kushirikiana na wataalamu na kuwa kiungo kati ya wataalamu na wamiliki wa ardhi. Mmeona hapo eh? Mmeona hapo eh? Tungeula wachuya. Sawa eh? Mapishi yote na ufundi wote na viungo vyote, mwisho unakula wachuya. Hapa mwongozo umesuasua, si ndio? Ushirikishwaji ulikuwa hafifu. Baada ya kusoma mwongozo ambao ni sheria, narudi sasa kwenye uamuzi wangu. Baada ya kusikiliza upande wa wananchi na baada ya kuwasikiliza viongozi wote waliohusika na kusikiliza maelezo ya jiji, sawa? Ninatangaza nimesitisha shughuli zote za kampuni zilizokuwa zinahusika hapa. Na kwa uamuzi huo ninatoa maagizo yafuatayo. Ifikapo Ijumaa, kwa kushirikiana uongozi wote, kwa kushirikiana na jiji, warudi mezani, wachambue kampuni yakiwemo haya ambayo yalikuja huku, yaje kwa utaratibu wa kisheria baada ya kuchujwa na wananchi. Siku ya Ijumaa watakuja hapa watu wa TAKUKURU, nitaleta watu kutoka ofisi ya usalama wa taifa, watakuja watu ambao ni viongozi, maafisa tarafa, kwenye mkutano, kwenye mti huu huu ambapo tumepika leo na kupakua, tutapakua hapa hapa kwa kuletwa hizo kampuni, na sisi tutapiga kura za wazi kuchagua kampuni sahihi. Bwanga oye! Naomba muendelee kunisikiliza. Jingine, kwa kuwa Dodoma ardhi ina thamani kubwa sasa, na kwa kuwa kuna kampuni nyingi zinajitokeza zinazofuata utaratibu na zisizofuata utaratibu, na nyingine zinaingia kinyemela, ninatamka sasa na ninazitaka, na ni amri hii, kampuni zote zilizopo hapa Dodoma Zifike ofisi ya mkuu wa wilaya tuzitambue, mbali na kutambuliwa na jiji, zikiwa na mikataba na hati zao za usajili. Zote, kampuni zote zinazojihusisha na ardhi hapa Dodoma. Kama unajua Dodoma, hapa Dodoma hahusiki, usije. Unahusika na ardhi na makazi Dodoma, lazima mkuu wa wilaya ofisi kutambue, mbali na kutambuliwa na ofisi ya mkurugenzi. Lazima waje. Jambo jingine, wanapokuja ofisini waje na mikataba yoyote, hata ile ambayo hakuna maeneo ni shwari, tujue wananchi waliingia mikataba nao ya namna gani, ili baadaye akitokea matatizo tuwe tunajua. Kuna sehemu wananchi wanaingia mikataba ya kilagai, wanadanganywa, wanarubuniwa. Lazima tujue hawa wanaofanya kazi kwetu hapa wanafanya kwa utaratibu gani na sheria inasemaje, wamefuata utaratibu. Lazima tujiridhishe.